Amjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Nimekuja tena mara tena, nimeateriri. Sasa ni muda mzuri kabisa ambao tunakuwa mbele ya mikrofoni. Sasa ni saa 6 imefika kabisa. Yaani nikwambie tu kama tunakuwa tena na uchambuzi wa pili. Uchambuzi wa kwanza ilikuwa ni ndugu yetu Patrick huko Amerika. Sasa leo tumekuya na ndugu yetu ambaye iko Kinshasa. Tusikie naye anataka kutuambia nini kuhusu, yani mimi ninapenda nibaletee changamoto ya huku na huku na huku, musikie wakongomani wote wanasema nini kuhusu saini ambayo ilisainiwa jana huko Washington. Na zaidi ya yote tufanye development ya hii saini na mambo tunayoyaona tuyalinganishe. Na tuko hapa na ndugu yetu huko Kinshasa, yeye mwenyewe atajitambulisha mbele yenu na ni mwanafunzi, na hapa kabisa atatuambia iko nasoma nini na mambo mengine yote. Acha tumwambie jambo ndugu yangu.
Jambo sana mtangazaji.
Habari ya huko Kinshasa? Huko Kinshasa fasi gani?
Hapa niko Kinshasa mquartier Harare en face na aéroport ya Ndjili.
Ah, fasi ya aeroport ya Ndjili, maana ndege zote zinashuka Kinshasa, wewe unaziona.
Ndiyo, zikishuka naona, zikipanda pia mi naona.
Lakini wewe mzaliwa wa wapi? Kama vile eske mimi nasikia unasema Kiswahili ya mzuri na Kinshasa ni Lingala sana. Sasa wewe uko mzaliwa wa wapi?
Mie minazaliwa Bukavu, quartier Panzi, nilisomea mquartier Panzi école primaire Kazaro, alafu nikapata diplôme ku Institut Sifa
Ah, Sifa?
Institut Sifa Mwanga.
Ah, okay. Na hivi uko Kinshasa uko unafanya kazi gani ama uko Kinshasa kufanya nini?
Hapa niko Kinshasa, niko mwanafunzi, niko nasoma
Ndio. Uko unasoma
Relations internationales.
Relations internationales. Okay, ni mzuri sana. Maanake ni kusema hivi vitu utabichambua mzuri sa vile mtu wa relation internationale.
Ndiyo, unaona shie tuko ba diplomate na njo ni mambo yenye tunafuatilia sana.
Muko ba diplomate. Donc unataka tuonesha sasa budiplomate yako hapa, batu yote basikie gisi gani iko. Ni mimi wenu Kolomboka, hii ni mikrofone ya Holly Officiel, ikiwa pamoja na RAD na ikiwa tena pamoja na watu wote wa nchi yetu ya Kongo. Na hapa tunakuwa na synergie ambayo imeendelea kutusaidia sana ili kwamba tupate kusikilika kwenye masafa marefu. Na hapa tunamwambia ndugu yetu bwana waziri ndio ndakuita sasa diplomate. Okay, tuambie sasa jana ndasema wa ndugu zetu wa ministre ya affaires étrangères ba nchi mbili ya Congo na Rwanda walikutanika mbele ya meza ya kusaini signature huko Washington, lakini imeleta kelele mbele ya watu. Wamoja wanasema ya kwamba hii ni vitu ya ekonomi, bengine banasema hivi ni vitu vyenye viko vya kuleta amani. Weye sawa vile mkongomani unasema nini?
Ndiyo tulifata vraiment, tulikuwa en direct kule Washington jana, tulifata gisi maaccords ya amani iko naendeka. Na depuis za tulikuwa tunayua gisi mambo iko.
Ndi.
J'espère que bakongolais ba mingi habayue gisi mambo Iko naendeka kufatana na baasi benye bako nchi ya Congo ndani ya gouvernement, ndani ya jeshi letu, hata na kuko wale wazalendo wamoja wamoja wenye hawako upande wa kizalendo na kuchafula jina ile ya kizalendo. Lakini ile accord amani yenye balifanya ye balisaini jana haiko accord ya économie, ni accord ya kuleta amani, kila batu waheshimie mipaka ya benzabo na kusitena ile mafuto ya kutoka huku tunaenda tafuta FDLR hivi na hivi. Hapana, ile njo ya kwanza, kuheshimu mipaka njo ile ya kwanza ile.
Ndiyo.
Mbo na ya pili balisema inabidi basoda ya Rwanda inatoke Congo, barudi kwao, batoke rudi kwao.
Batoki.
Bo kia kuhusiana na ya tatu bakasema ifo baréfugiés yote ya Rwanda bale kuingia balitokaka Rwanda bakaingia Congo, inabidi tena bote babarudishe kule kwao. Alafu sa ministre wa Rwanda des Affaires étrangères sa aliuliza kuhusu AFDLR, Donald Trump alimwambia hivi, tunayua que ça fait des années Rwanda iko nafanya crime kule Congo, ishaua des millions ya batu, inabidi accord iwe respectée. Ndio vile balisema.
Ndiyo.
Hasa nako mwingine kwenye aliuliza eske hii ya ko ina apporte juu ya économie, akasema hapana, ya accord iko juu ya amani, lakini vya économie ndio viko pembeni na hii maaccord yenye shis yetu tunafanya.
Nafanya.
Ndio
Sasa batu banajiuliza bitu mingi juu ya hii économie. Bamoya banasema minerai yetu itakuwa inachimbiwa hapa inaenda tengenezewa kule ngambo ya Kigali, Rwanda. Eske hii ni kweli ama ni uongo mtupu? Na waza unaweza kutufafanulia pale kuminerai sana, tuyue udongo yetu na minerai yake itakuwa inatumika namna gani?
Mbo kuhusiana kwa hiyo unaona accord ya amani ilisha kupita mbo, alafu Kagame na rais wetu Felix Antoine Tshisekedi tena balialikwa kwenda kule bo bawili bafike kule baonane na président wa Marekani. Asa yana accord ya minerai yenye batenda signer le 7 juillet ni maaccord ile, hakuna watu benye bako napenda kuhusiana na ile accord ya Amerika, kwa sababu huko baprésidents ba mingi ya Afrika na nje ya Afrika benye bako na maintérêts zabo kuhusiana na Congo. Tuseme exemple, William Ruto, président wa Kenya kwa leo ni yeye anaanza kununua or kutokana na ba M23. Kwa hiyo yeye alisigner na Arabie Saoudite.
Ndiyo.
Sasa yeye haikuwa d'accord na ile accord ya minerai kwa sababu ile partie yote itakuwa exploitée na ba partenaire américain. Hasa boye batabatosha pembeni. Président wa Afrique du Sud, président wa Nigeria, président wa donc kisi mapays kenda yote ambayo inatuzunguka, donc bote balikuwa na intérêts zabo, balikuwa na macarrés miniers zabo ndani ya Congo.
Hasa ndio ulikuwa kanaona anza kusema inabidi ba Afrika bo peke baanze fanya mambo yabo, kwa hiyo banaona zile maintérêts tena hazina sawa.
Ndiyo.
Lakini kuhusiana na accord ya hii ya Etats-Unis, ni kwa sababu minerai haitakuwa natoka Congo iende tengenezewa Rwanda. Hapana, minerai itakuwa natoka pale kwa sababu batatia maindustrie kule, banitengenezea kule, tuseme makampuni ya matelefoni ya mabatteries, gisi kampuni ya mabatteries basha kuiweka kule Kipushi.
Kipushi.
Ni vile njo vile batafanya tena na kule nao. Seke matière inatoka pale, travailler pale, alafu njo sasa inasafirishwa kwenda Marekani.
Ndiyo.
Sio Marekani yo peke njo tu itakuya, kuko na batu bengine bakutoka manchi différents ne batakia investir kule ya kudévelopper kule, kutengeneza mabalabala, kutengeneza mahôpitaux, ma centre de santé, maécoles na mauniversités plus na maaéroport, njo vile.
Ndiyo.
Lakini vile vile yote ni marumeurs tu ya badui, kwa sababu banaanza tubeba bakongomani gisi banataka na gisi banajisikia juu shie bawe na tuexploiter tu.
Okay, tunaenda ku systems ya nani ya sécuritaire. Banasema kama ma groupe d'armée zote zenye ziko mu Congo inabidi zinakuwa traqué na bazineutraliser, kama vile tulisema FDLR, lakini na wazalendo watakuwa wapi ama watatiliwa musanse gani, batakamatiwa namna gani? Na hapa unaweza ambia wazalendo nini kuhusu kujikamata mzuri kwa hii wakati?
Kwa hiyo wakati nitezi kuambia bazalendo kama mbo kuko bazalendo wetu njwaba benye bako huko nasikia banafanya kazi vizuri sana, na huko wale bazalendo wenye walitoka kwenye walitoka kusudi bakuye kuiba, kutracasser batu, alafu mabarrières balisha huku selon maanalyses zebasha kufanya huku depuis présidence, aliona que mu quatre territoires, Uvira, Mwenga, Fizi, Shabunda, muko 1115 barrières na baliona yote ni ya mingi ni ya bazalendo njo yenye en plus iye bazalendo bako nakamata batu bana bapiga fimbo na banakama bazalendo babaya ba alafu banakamata bengine ale.
Ndiyo. Yeah. Ndiyo.
Ukienda unaona Uvira pale, ukitoka Luvungi, ndugu yetu mwamwe balitumaka kule aende kuangalia, kwa sababu uneziona mutu na utaiwa ni nani, baende kuangalia ni napitikana kule.
Yeah. Ndiyo.
Siku yenye alifika mamwezi wa ine alikutana 12 barrières kutoka Luvungi mpaka Burundi, yani mpaka vya Burundi, hauna pesa upite.
Ndiyo.
Njo tukakuta kule mambo iko namna gani, akatuambia anatosha 12 barrières, kuko ya 1000 francs, kuko ya 2000 francs, kuko ya 2500. Hasa bazalendo bako nakimbia nenda kule juu ya kusalire mkubwa wa nchi, kwa sababu mkubwa wa nchi iko na alipatia kama bako natumika na FARDC kwa sababu basha kuwa réserve ya armée.
Ndiyo.
Kuconcerne bazalendo bajicomporte mzuri, kwa sababu mambo iko na kwea mazuri sana, na wale wote wako nafaa crime batafungiwa.
Bote batafungiwa.
Ndio wote mahakama itakamata na kufunga, kwa sababu
Manake ni kusema mwai ya koro muko nani, muko pare ya justice.
justice itafanya kazi yake.
Juu nilikuwa nadhania akose balikamata justice baketia pembeni kwanza, bakaendelea kwanza kufanya vitu ya nani ya ile kurudisha kwanza ba réfugiés nini nini nini, mais bale benye balifanya macrimes, bale baliua, bale benye bali baka batoto ya batu, bale bote bana basamee.
Donc hapana, ile ni bongo ile. Justice ko pale kwa kufanya kazi yake. Accord yenye balikuwa haiko juu ya haina justice ya Amerika ndio itakupea kule Isaki Sule mwenye alisemaka angusha ule pale, haina yeye ndio itakiwa mbebe kule Washington juu aende kusambako. Hapana, ni justice Congo itafanya ile kazi yake ile.
Sasa tunawaza hivi, bale ba Bertrand Bisimwa, bale ba Corneille Nangaa, bale ba Willy Ngoma, ile mamandat d'arrêt yenye balikuwa bametiliwa na leta ya Congo, eske itaendelea kutumika na kweli nao watakubali kutia arme chini juu banayoa kama fimbo iko yulu yabo?
Hapana, unaona kitu kimoya kenye gouvernement ilikuwa nasubiri kilishafanyika, kwa sababu tulikuwa na se ni Rwanda njo yenye iko na njo yenye inayoka agresser Congo na kuleta mauaji, kwa sababu kama baréfugiés barudie, kwa sababu aliona Rwanda inajipitisha kama bale baréfugiés kusudi na bale baréfugiés banakamata maarmes na bananza fanya batu mbaya ikuwe balisema magroupes armes yote bataishughulikia, inapaswa déposer maarmes, lakini bazalendo bayue kama ni réserve ya serikali na serikali yenyewe ilisha bakamata en charge malgré madifficultés.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio vile, kwa sababu kuna kuko kazi yenyewe itafanyika, kila kamanda bana namuuliza, wewe uko na basoda ngapi? Anakuya banamika bale basoda, alafu serikali inao na bapokeza nabo sawasawa na bengine.
Sasa mi tunajiuliza hivi, si mimi mwenyewe na wengine, UPDF ilisema kama itapiga bazalendo batachangana na FARDC. Eske hii ni kweli ama ni kitu gani?
Kufatana na ile jambo ile, pia sikia kama balitangaza que UPDF itapiganisha bazalendo. Hapana, yenye mainfos tuko nazo que UPDF ilifika hapa kwa sababu baliona tellement kule kwao situation ishakuwa ya nguvu Rwanda, nabo bakiendelea itahamia tu ngambo za kwao, ndio bakasema ndo ye mtoto wa Museveni alifika hapa kwa sababu pashwa funga njia gisi Burundi ilifanya, bapigishe batapiganisha njo ADF, Codeco na M23 kuanzia Bunagana mpaka Goma, njo opération Ushujaa itaanza ile na ile kupiganisha endo haina kule bote batachanga.
Muhoozi. Ndiyo. Ndiyo. Sasa bone yeye niseme ni Kiswahili njo mkoroga, sababu aliandika ku X yake na ku tweet ya kwamba anasema wale wazalendo ni wa civil na wanapasha tia arme chini na ndawapiga na tutachangana na FARDC.
Kitu kenye mimi napashwa kwanza kukueleza, yenye mimi napashwa kurappeler,
Ndiyo.
kama ya kwanza ava ya kamata Goma, Bukavu, kwa sababu baliwaka mambo inakuya, président aliwaka kusanya, kwa sababu kwa zamani walikuwa na baita ba mai mai, aliwaka kusanya ile magroupes yote bakuwabo bote balikuwa kapa Kinshasa, akabambia que bonjo jeshi yenye iko nayo yenye anatumaini hapo. Ukipatana na mainternet ko bengine wanapendaka kuharibishia bengine hivi na hivi hivi na hivi, mais réalité nataka terrain nasemaka nyumba yenye hausijua kwenye inavuyaka.
Ndiyo.
Tunaomba Bakongomani batulizane, benye bako Bukavu, benye bako wapi, baiwe kama vita ilishaisha. Sasa tunaomba
Bakongomani batulizane, bajue kama vita ilisha isha, lakini M23 ingali nazunguruka muvile ya Goma. Jana balikamata magari ya kabambi, mabikokota ilibeba mabitu yote ilikuwa pale kwa aéroport, na mpaka hivi hatujue destination ya kwenye biko banabeba ile mabitu, mais tuliona biko naenda ku Grande Barrière. Alafu tunajiuliza hii vita inakuya njo kubomola wala inakuya kutosha ile mabuchafu yote ilikuwa mastock, ni bitu gani? Mpaka hivi hatujaelewa kabisa. Wewe unasema nini? Sababu vile mtoto wa Sud Kivu.
Mbo selon mie kugisi mambo iko hivi, mambo mbili. Hapa kitu cha kwanza kinitafuta sema kwa batoto yetu, bakubwa yetu, bazazi yetu, tunaomba basiwe na kiburi na bawe banyenyekevu. Kwa hiyo ile M23 ile ni mapepo ile, kwa hiyo muyue ke
Asante sana ndugu yangu, saa zinatuacha, lakini tutaendelesha baada tena.
Mbo mimi natafuta sema ya mwisho kuhusiana na Rwanda, kama uliona.